Shukuru Mungu tena kwa ajili ya Jumapili iliyo njema tarehe 12, amen, ya mwezi wa Februari. Na huu ni mwezi sasa wa kazi, sema kazi sasa. Haleluya. Kwa maana tumetoka kwenye Disemba, ulikuwa ni mwezi wa raha, ni kula na kunywa na kufuta hela zote kwenye account. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Alafu tunakuja mwezi wa Januari, mwezi wa majukumu. Haleluya. Ni mwezi wa kutoa pesa, kuwapeleka watoto nini shule, kuandaa mashamba, sema amina, na mambo mbalimbali. Alafu na matukio yanayotokea kwenye familia yakizidi tu, yote yanachukua mambo ya nini, ya pesa, sema amina. Sasa tumekuja, huu ni mwezi wa kazi, sema amina. Na ndio maana serikali imeanza kupambana na wavuta bangi, sema amina, madawa ya kulevya, haleluya. Mpigeni wako, sema tutafika. Amen. Neno ambalo nataka tuweze kushirikiana katika siku hii ya leo ni kwamba kuna neema ambayo Mungu ametupatia. Amen. Hebu sema neema. Nilikuwa nikiangalia katika hiki kipindi ambacho tumetoka katika saumu hii ndefu, Mungu akapata kutujibu. Wakristo wengi wakati mwingine wamekuwa wakijiuliza, Mungu, mbona nimeomba sana, nimeomba sana, lakini wakati mwingine jibu langu sijalipata, au wakati mwingine nimemtafuta Mungu na nimetulia na Mungu katika muda mrefu, lakini naona kama mambo hayaendi vizuri. Mimi nina homa fulani ambayo imekuwa ikinisumbua, nimekwenda katika kila sehemu, nimepakwa mafuta, nimebeba udongo, nimekunywa fruto, lakini majibu hayafanyi nini, hayapatikani. Njia zote za visaidizi zinazotumika sio mbaya, sema amina, lakini zinaweza zikapotezea muda mkubwa kwa ajili ya kupokea ule muujiza wako wa papo kwa nini, kwa papo kwa hapo. Kwa sababu kila mtu anapojitahidi katika jambo la aina fulani, ni kwamba anajitahidi kukuondoa wewe katika dhiki uliyokuwepo ili kuwa kitu chema, lakini sio kila kitu kinachofanyika hivyo basi kinakuwa kinastahili. Amen. Lakini hebu tuangalie njia za kibiblia. Mungu wetu aliyetuumba na akatujua tangu tumboni mwa mama yetu ana mpango gani na sisi? Ana mpango gani na nini na sisi? Nilikuwa na mwalimu mmoja, tulikuwa tumekaa, nikamwambia, akawa ameniuliza swali moja. Hivi kweli Adamu alihitaji imani? Adamu alihitaji imani? Adamu hakuhitaji imani. Kwa sababu Mungu alikuwa anamtembelea asubuhi na nini na jioni. Adamu alikuwa anaishi kwa matumaini. Bwana asifiwe sana. Imani tu kwa Adamu ilianza wakati alipofukuzwa kwenye bustani ya nini? Ya Eden. Hivyo akawa tena aongei na Mungu ana kwa nini? Ana kwa ana. Na ndio mpaka na sisi tunahitaji sasa tunahitaji imani ili kuweza kuwasiliana na nani? Na Mungu. Sasa tunapofika kwenye eneo la kuwasiliana na Mungu kwa njia ya imani, hapo hakuna mazingaombwe na hakuna mchezo hapo. Kwa sababu Mungu yuko mbinguni, sisi tuko duniani. Kwa hiyo hatuwezi kuleta masiara katika jambo lolote lile ambalo lina uzito katika maisha yetu. Ndio maana unakuta watu wengine wanasema kwamba unaweza ukajaribu vitu vingine, lakini usijaribu maisha. Hata wewe mwenyewe kama pengine unayo shida yako, pengine unataka ufanye operation, alafu naambia wewe ni doctor lakini hatuna uhakika naye, acha afanye majaribio. Utakubali majaribio yafanyike kwenye mwili wako? Huwezi ukakubali. Huwezi ukafanya nini? Huwezi ukakubali. Kwa hiyo usikubali majaribio. Lakini sisi tunataka kwenda kwa uhakika. Tumuone Mungu akijibu mambo yetu. Na njia mojawapo ya kupokea mahitaji yetu ya ana kwa ana, sema amina, ni kuabudu. Hebu sema kuabudu. Hiyo ni eneo lingine ambalo linakufanya wewe uyapokee majibu ya papo kwa nini? Papo kwa hapo. Kuabudu kuna neema yake kubwa, na kuabudu hakujaanza hapa. Kuabudu kumeanza mbinguni, kwa maana kiti cha enzi cha Mungu kimezungukwa na wenye uhai wangapi? Wanne, wenye macho mbele na nyuma, na wazee 20 na ngapi? 24, na wanaabudu mchana na nini? Aha, kumbe Mungu anapenda sifa. Huwa anapenda sifa. Kwani kuabudu ni kitu kimoja kizuri mno na kinakuletea heshima.
Wale wazee 24 wanaabudu mchana na nini na usiku, wakimsujudia, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Ndipo hapo na sisi sasa tunakuja hapo. Hii inaweza kuletea uponyaji wa ghafla na uponyaji wa heshima. Unafahamu, sio kila mikono ambayo mtu anawekewa ina heri. Mikono ingine haina heri, inakuletea dharau. Unakuta mtu umekaa kwenye wokovu miaka 5, 6, 7, alafu unakuta kwamba unakuja kuwekewa mkono na mtu ambaye hayajui maandiko, anajua kukemea tu. Atakuzungusha shingo yako, atakuja kuvunja bure na kutemea mate ovyo. Kuna watu ambao hawajui maandiko, au ndio wanatakiwa ombeombewe kwenye viwanja viwanja hivi na kusumbuliwa ovyo. Lakini kwako wewe ambaye unajua maandiko na umekaa ndani ya Mungu, nakupa kipengele hiki ili upone hata bila kuwekewa mkono na mtu. Na uponyaji huo uko katika sifa na kuabudu. Sema amina. Hebu sema tena amina. Ziko njia nyingi za mtu kupata majibu yake. Katika ile Zaburi 29 mstari wa kwanza na wa pili, tunaanza hapo kuhusu hili somo letu la kuabudu. Sema amina. 29 mstari wa kwanza na wa pili.
Zaburi 29 mstari wa kwanza na wa pili. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Yaani Mungu anapenda sifa. Sema amina. Kwamba wewe unapomsifu Mungu ni kwamba unajisogeza karibu na yeye. Haleluya. Unajisogeza, na hakuna mtu yeyote ambaye amekuwa karibu na Mungu asifanikiwe mambo yake. Na kuabudu ni kumpa Mungu sifa, na kuabudu ni ishara yako wewe ya kumheshimu Mungu na kumpenda. Unayempenda huna budi, haleluya, kumsifu. Sema amina. Sasa unaposifu na kuabudu ni ishara yako ya kumpenda. Unamwingiza Mungu kwenye Valentine. Amen. Kila mtu anahitaji kupendwa. Sema amina. Kila mtu anahitaji nini? Kupendwa. Baba anahitaji kupendwa, mama anahitaji kupendwa, watoto wanahitaji kupendwa, kila mmoja anahitaji kupendwa. Ni kama hivi leo watu wanategemea kuingia kwenye siku ya wapendanao, lakini mawazo ya wanadamu kwa sababu yamejaa ujinga wa aina fulani, basi ile siku ya wapendanayo wameigeuza tu, wameingiza kwenye ngono. Lakini kwa watu wenye akili, sema amina, wameingiza katika kutengeneza mahusiano ya kifamilia na watoto na maeneo ambayo umejisahau, basi unayarekebisha. Mpe Bwana makofi. Hiyo ndio maana ya watu wapenda nao. Tusipokee kama media zinavyosema hivi, kwa maana sio kila kitu kinachotangazwa kwenye maredio kinafaa, kwa maana hata waandishi wenyewe wengine vichwa vyao ni vibovu. Sema amina. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kondoo huisikia sauti ya mchungaji wake, sio sauti ya waandishi wa habari, kwa sababu huwezi ukajua huyu mwandishi wa habari kichwa chake kimekaa vipi. Maana utakuta anakuwekea vitu vizuri tu. Ukisikiza maredio tu, siku ya penda nayo anakuja, kila mmoja na mpenzi wake, mpenzi wake. Sasa mjane aende kwa nani? Mjane aende kwa nani? Sema amina. Alafu na huyo single pale endelea watoto wake aende kwa nani? Hilo pepo la kuleta huzuni kwa watu lishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako ni raha yako. Sema amina. Ndio maana mpaka Mungu anasema mimi ni mume wa wajane. Nani atakuchengua hapo? Yeye kama Mungu amesema mimi ni mume wa wajane, alafu mwingine anasema wewe upendwe. Kuna mtu mkuu mzuri kama mume mzuri kama Mungu? Anasema mimi ni baba wa walio nini? Walioachwa. Umekaa peke yako, yeye ni baba wa walioachwa. Anasema mimi ni baba wa yatima. Sema amina. Bado yeye amesimama mahala pale. Kwa nini unakuta kwamba watu wengi sikukuu ya wapendanayo wameibadilisha, wameiweka kwenye masuala ya ngono. Kama sikia hivyo basi na nyati nao na ng'ombe na twiga na mbwa basi wapeane maua. Kwa maana ngono haiko kwa wanadamu tu. Sema amina. Hivi vitu lazima tuende kwa upeo mkubwa. Mpe Bwana makofi, glory. Mwambie jirani yako, hiyo inaitwa live teaching. Sema amina. Lazima ukae vizuri na uweze kuelewa jinsi inavyokwenda. Mungu anapozungumzia, sema amina. Na unapompenda mtu, sema amina. Sio unampelekea maua tu, Makonde, Mngoni, Mgindo, umpe maua ataelewa. Anataka sukari, sema amina. Huko Shinyanga watu wanasema njaa njaa, wanataka mahindi.
Sasa wewe sijui mtu gani umeingia unaangalia maua tu, unaangalia maua, maua nini, maua nini? Mpelekee ugali. Mpelekee nyama. Sasa unaanza kuchukua miungu ya kigeni kuileta, utaumia mwanangu. Maana huwezi kujua lile ua unalipeleka vipi. Maana ua lenyewe likinyauka ina maana love imeishia hapo hapo. Umenielewa hapo? Lakini mimi nazungumzia huu upendo wa agape, sema amina. Unafahamu mimi nawaambiaga watu, wewe ukitaka mambo mazuri, wewe liangalie neno linasema nini. Katika semina hii wagonjwa watakwenda kufunguliwa na watu mbalimbali watakwenda kufanya nini? Kubarikiwa. Tatizo la Waswahili sisi tumekuwa kama madodoki. Sijui wewe, yani chochote anachosema mzungu sisi tunafanya nini? Tunafyonza tu, tunachukua. Lakini mzungu achukui kitu cha Mswahili ovyo ovyo. Ukitaka kujua hivyo, wewe weka sasa hivi umchukue Mswahili hapa ameenda Ulaya, akipikiwa chakula chochote anakula, hata kama akielewi anasema ni nzuri. Njoo hapa mzungu mlete ugali kwanza, anaupima, sema amina. Kwanza anaangalia ile jiko alilopikia liko sawa. Ndio maana unakuta wenzetu wanaishi maisha marefu, kila kitu wanafanya utafiti, wewe unalamba tu. Umekuwa kama makonde cha nubi de nungu kumemena, yatakuishia njiani hapo. Uwe unapima. Unaangalia jinsi ambavyo vinavyotakiwa viende. Amen. Usipoangalia unaweza ukashindwa sehemu. Amen. Ndio maana hata ukienda kule milimani kule migombani kabisa kule, umkute mzee wa Kichaga kabisa, ukimpa wali ataona unamtukana, anataka ndizi, sema amina. Anataka mtori. Kama unamletea pilau inabidi ale kwa taratibu, kugusagusa hivi. Ambia sasa na ile ya kushushia mtori iko wapi? Atauliza kwa sababu kuna mazoea anayo. Sema amina. Ndio maana ukienda Rumi uwe kama nini? Rumi. Ukienda Italy kama nini? Italy. Ukienda Manzese kama nini? Manzese. Na ukienda Simanjiro ukaa kama Simanjiro. Na ndipo hapo utakapoweza kuibariki Valentine. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi sana wamezoea ya kwamba kama msiba ukitokea, msiba umetokea, umetokea msiba, ukiisha ule msiba ndio unakuta watoto wanakaa pamoja, wanaweza kukosoana, kutengenezana hivi hivi na hivi. Usingoje mpaka msiba, tumia kipindi cha Valentine kuweka mambo yanayopendeza. Ni watu wamebadilisha ukweli wa hili jambo. Sema amina. Ni siku ya kuhurumia watu wengine na nini, lakini vijana wameingia kwenye media, basi wameingiza ingiza tumo, wametafsiri hii, wameingiza kwenye mambo ya ngono ngono na nini, mpaka wengine unakuta waliingiwa na pepo la huzuni, pepo linakuja hivi, anajua na hakuna kumpigia simu, akumpenda, pepo linakuja. Na Biblia inasema kwamba mawazo yote yaliyo kinyume na Mungu lazima uyabomoe. Sema amina. Uyabomoe, uyaondoe. Lakini mtu analia peke yake. Yaani unakuta vitu vya ajabu ajabu sana. Alafu wajinga wengine utakuta kwamba hiyo siku ya Valentine badala ya kutulia na ndugu zao na nini, utakuta wanazunguka tu triple A, mtu mzima na akili zake eti anasema, yeye wanashindwa kuelewa. Hapana, lazima turudi kwenye maandiko. Amen. Mungu atusaidie. Sema amina. Kwani sio kila kitu unaiga watu jinsi walivyo. Ni kama tunavyosema Christmas, Christmas, Christmas. Maana yake tunasherehekea mtoto Yesu amezaliwa mpako wa mafuta. Lakini wazungu nao wakaja na kitu kinaitwa Xmas, Xmas ambayo ililetwa na wapinga Kristo kusema kwamba Yesu hajafanya nini? Hajazaliwa. Na watu wengine Waswahili kwa sababu hawajui vipi hatuko kwenye Xmas, Xmas. Wewe unakataa. Sisi tuko kwenye Christmas, hatuko kwenye Xmas. Sijui unanielewa? Chochote chenye hasi kina chanya, na chochote chenye chanya kina hasi. Sasa tunapokuja kwenye swala hili la Valentine, ujue kuna hasi yake inaitwa ngono. Na hiki kizazi kimekwenda, utakuta maredio yote unakuta hivyo na hivyo, na wafanya biashara nao wanakuja kwa sababu wametengeneza vitu vyao. Uchukue maua mekundu, uchukue hivi na hivi, mtumie mwenzako, na mpaka pepo limeingia ndani ya watu. Mtu asipopewa kadi ya Valentine anasikia pressure, yamekushinda mwanangu. Mimi nataka mtori, sema amina. Mimi nataka mtori, nataka ndizi, sema amina. Nataka ubobo wa nazi. Na hivi ni vitu ambavyo vimewasumbua watu. Ni vizuri kwa kweli. Na unaona tungetumia wakati huu mzuri kukaa na familia, sema amina.
Amen. Tena ni wakati wa kurekebisha mambo na kuweka masuala makuu na kuangalia maendeleo ya shule ya watoto wako. Sema amina. Kupanga vizuri na kuangalia sababu ambazo mtoto wako ambaye anashindwa kufanya vizuri. Wakati mwingine mtoto anaweza akashindwa kufanya vizuri shuleni kwa sababu tu ya kwamba anaona kama humpendi, na hiyo inaweza ikavuruga kichwa chake kabisa. Na wakati mwingine anaweza asifanye vizuri vile vile kwa sababu anadeka. Anafanya nini? Anadeka. Jana nilikuwa nikiongea na rafiki yangu mmoja ambaye mtoto wake amefaulu tu form 5, bado hata hajafika miezi 6, lakini mtoto ameshabadilisha shule 3. Nikamwambia tatizo si mtoto, tatizo ni wewe na hela zilizokuzidi. Amen. Hawezi mtoto akadeka namna hiyo, shule hii siitaki hivi na hivi, shule hii kwa hivi na hivi. Hapana, kuna kosa liloko. Kuna kitu kimoja kwamba umeshindwa kutumia matumizi. Yaani Mungu alivyokubariki kiuchumi, basi wewe umeutumia uchumi wako mpaka kudekeza hao. Utamuumiza. Kwa sababu haiwezekani shule 3 zote akatae, alafu eti mtoto wako awe na haki. Kuna kitu anatakiwa abadilishwe. Sema amina. Huu ndio wakati wa kukaa na kumfunda na kumaliza vizuri. Yaani kwa lugha nyingine mimi nasema hivi, siku ya Valentine tungetumia kukaa na familia zetu kuweka mikakati jinsi gani ya kuvuka na kuondoa mabonde yale ya chuki na maumivu. Badala ya kuingia ingia kwenye muziki tu eti unafungulia, lete nyimbo tusikie. Hizo zipo, nunua CD utaimba kesho yake. Leo discuss mambo yanayoeleweka. Sasa ukisema nipatie nyimbo fulani fulani, kwani kesho hazitaimba hizo nyimbo? Sisi kwenye DV unachukua DVD, unachukua mkanda, unaiweka mahali. Nataka ujue jinsi ya kuukomboa muda. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake pekee, ili kila mwaminie asipotee awe na uzima wa milele. Pendo, kujitoa, yani you give yourself. Amen. Unajitoa mwenyewe. Kumwambia mtu kusema kwamba ninakupenda na nini, hiyo haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Hata wanyama nao wanayo hiyo, sema amina. Hata kuku nao wanayo. Haleluya. Hata ukimwangalia jogoo anavyomfuata kuku unamuona anasema I love you, I love you. Lakini tatizo lake yule hana matumizi ya kumpa yule kuku, anaenda kula chakula mwenyewe. Sisi ni tofauti, sisi sio kuku na wala sio wanyama wala sio mbwa. Haleluya. Upendo wako lazima uwe na matendo. Uwe na matendo. Hiyo ndio maana sisi tumeumbwa kwa mfano wa sura ya nani? Kwa mfano wa sura ya Mungu. Una habari kwamba watoto wako wanapenda sana kupata uwepo wako wewe? Uwepo wako mwenyewe. Mtoto anapokuwa ameshindwa masomo yake shuleni au anaumia, wenzake wanapokuwa wamemshinda, huwa anaumia sana. Lakini anapomuona mzazi amefika na kumwambia don't worry, usijali, iko kitu kitakwisha, anapata moyo mkuu zaidi. Lakini sasa unakuta kule ameumia, alafu vile vile masomo yanamshinda, alafu na huko ameenda akamwambia nitakumaliza wewe. Umeelewa? Alafu anakuwa anapatwa na jipu kwenye ubongo, jipu, sema amina. Anasoma anaelewa yote, lakini kwenye mtihani anashindwa kwa maana ile jipu linapasuka, itakuwaje? Sasa sisi tunatakiwa tumpe Mungu sifa. Tumpe Mungu nini? Sifa. Tunapompa Bwana sifa Mungu na kumwabudu kwa uzuri wake, yani tunamshukuru kwa uzuri wake. Unaweza ukamshukuru Mungu tu. Mungu, tazama ulivyo wa ajabu. Nikiangalia mbingu jinsi ulivyoitanda, nasema jina lako lifanye nini? Libarikiwe. Nikiangalia milima na mabonde na green jinsi anavyokwenda, uwe nashindwa kuelewa. Ninapotembea kwenye Ngorongoro Crater na kuwaona wale wanyama familia, yani twiga wanatembea kwenye familia, nyati wanatembea kwenye familia. Ni nani ameweka hivi vitu kwenye principle, yani kwenye hiyo kanuni? Hapana, kuna kitu kinachotawala. Sema amina. Sasa Waswahili huwa tuangalia gani? Wazungu ndio wanakuja, unakuta mzungu anakaa anaangalia, alafu ana